Sasa namuita Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 71 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Madini, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Madini napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha wachimbaji wadogo hususan wanawake wanapata mikopo, serikali kupitia STAMICO imepanga kununua mitambo mitano midogo ya uchimbaji, uchorongaji, yani utafiti madini, ambapo taratibu za ununuzi wa mitambo hii zinakamilishwa hivi sasa. Mitambo hiyo itawezesha wachimbaji wadogo kujua kiasi cha mashapo yaliyopo katika maeneo yao. Aidha, STAMICO imeingia makubaliano ya ushirikiano, yani MOU, na baadhi ya mabenki nchini kutoa mikopo kwa wachimbaji wadogo wakiwemo wanawake. Benki hizo ni CRDB, NMB na KCB, ambapo katika utekelezaji wa makubaliano hayo benki hizo zimejengewa uelewa wa sekta ya madini na namna nzuri ya utoaji mikopo kwa sekta hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Madini imekuwa ikiwahamasisha wachimbaji wadogo hususan wanawake kujiunga katika vikundi ili kurahisisha utoaji huduma mbalimbali zinazolenga kuwawezesha kupata fedha, vifaa vya uchimbaji na uchenjuaji wa madini. Asante sana Mwenyekiti.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuuliza swali moja dogo la nyongeza lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, je, Mheshimiwa Naibu Waziri anaweza kunieleza ni vikundi vingapi na kwa kiasi gani vya wanawake wa mkoa wa Ruvuma wamekopeshwa fedha hizo? Swali la pili, serikali ina mpango gani wa kutumia survey data ili kuweza kuwa ni dhamana ya kuweza kuwakopesha au wachimbaji wadogo wadogo, kwa sababu wachimbaji wengi hawana dhamana ya kuweka kwenye mikopo yao? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Madini, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba kujibu maswali mawili madogo au swali moja lenye kipengele A na B la Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma kama ifuatavyo. Kwa upande wa idadi ya waliokopeshwa kutoka mkoa wake, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatujaweka mchanganuo wa kimkoa, lakini kwa ujumla wakiweko wachimbaji wadogo wanawake na wanaume, hadi sasa zaidi ya vikundi na wachimbaji wadogo 110 wameshafikiwa na mikopo kutoka mabenki ya ndani ambayo yamekubali kukopesha wachimbaji waliokidhi vigezo. Kwa upande wa swali lake la pili kuhusu data za jiolojia kutumika kama dhamana ya kupata mikopo ya benki, kama nilivyojibu kwenye swala la msingi ni kwamba tutakapokuwa tumepata hivi vifaa vya kuwasaidia wachimbaji wadogo kwenye utafiti, data zile sasa zitatumika kama moja wapo ya vigezo, ikiwepo pia wao kuweka kumbukumbu za uchimbaji wao, na ndio maana hata waliofanikiwa kufanya hivyo hadi sasa watu 110 walio kwenye mnyororo wa thamani wa madini wameshawakopeshwa zaidi ya bilioni 80 na benki ya NMB, na benki ya CRDB pia imeshawakopesha kiasi cha bilioni 65. Kwa hiyo bilioni 145 zimeshawasaidia wachimbaji waliojipanga, na napenda kutoa wito kwa wanavikundi walioko katika mkoa wake nao wajipange, waweke taarifa zao sahihi, na mitambo hii ikija tutafanya utafiti na wataweza kutumia kama moja ya vigezo. Asante sana.